Today, Lord, we are here. Today, Lord, we are here. What we can say, Lord, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu, Mungu wetu. Ni wewe tu, Mungu wetu. Ujuae thamanda rabasataya. Ni wewe, ni wewe rabosatara. Ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Worship him. Worship him. Nyosha mikono yako kwa Bwana. Mwambie ni wewe. Mwambie I don't have any father
Kimbilio langu Bwana, ni wewe Yawe, ni wewe, ni wewe Bwana.
apart from you, Lord. Wewe Bwana, ni wewe.
Unayeniponya na kunilinda ni wewe, ni wewe Bwana.
Andarabos. Orabosata. Ni wewe Bwana.
Msaada wangu ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe
Bwana. Oh, unayenifundisha kila hatua, unayenipigisha kila hatua, uniongozaye safarini, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe.
Rabosa. Rabosa.
Na kuinulia mikono yangu juu, ninaliabudu jina lako. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Usiache adui zangu wanimeze, usiache hatua zangu zisogezwe, usiache njia yangu kupotoshwa. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Talk to your God. Talk to him, talk to him. Mwambie ni wewe, mwambie ni wewe. Ni wewe. Koribobobobo sataya. Robosa. Ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana. Mvunja maagano ni wewe, na mtunza maagano ni wewe,
Mwambie ni wewe in your situation.
vunja laana ni wewe,
Mwambie ni wewe katika hali ulionayo. Mwambie ni wewe in your situation.
ni wewe.
My Lord, it is only you. In the situation where I am right now, it is only you I depend. It is only you, Katarabasaya. It is only you. It is only you, God. Koribo Sataya Bosanda. Koribo Bobo Sataya. Koribo Sabababa. Oribo Ikoro Jandarabosa. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Koribo, wewe uliyeniita, ni wewe uliyetuita, ni wewe uliyetuita. Koribo Boshatara Basataya. Koribo za Kara Pesa Posa Ko.
Ni wewe.
Wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine badala yako, hakuna mwingine mbele yako. Unalinda, watuponya, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
I just hear this in my heart. Ninasikia hili ndani yangu, moyo wangu. Na nikishamaliza kutamka hiki ninachokisikia, tutaenda kuimba mwanangu Devota kwamba yeye ni Mungu asiyelala. Kuna watu they about to give up kwenye michuano walionayo. Kuna watu wako kwenye mchuano mkali sana, sawa na ligi ya mpira, sawa na ligi ya mpira. Ukiangalia unaona mpaka sasa hivi dakika 90 they over, dakika 90 zimeisha, na kilichopo sasa, Mungu amekupa matuta, Mungu ameachilia penalty 5, na katika robo mwaka huu, hata kama mpaka dakika hii wao wamekufunga penalty 4 na wao ndio wamebakisha penalty 1, niko hapa nikwambie, He is the Lord. Yeye ni Mungu asiyelala. Yeye ni Mungu asiyelala. Arabosa kataya amekupa dakika za nyongeza ili aweze kuaccomplish the mission with you, ili aweze kukamilisha kazi iliyoko ndani yako, ili aweze kukamilisha kazi iliyoko ndani yako. Koribashataya, you are about to give up. You are about to give up. Wasaidiwe hao. You are about to give up. You are about to give up. Niekewe maiki vizuri. You are about to give up. You are about to give up. But my Lord sent me today. But my Lord sent me today. Mungu amenituma nikwambie, though you are about to give up, bado ni 4 kwa 4. Bado ni 4 kwa 4. Bado ni 4 kwa 4. Korabashataya, you still have one more minute to score. You still have more wanabashataya to score. Orobosataya, koriboshataya. Hii nyimbo ya Mungu usiyelala, it's a prophetic song of the reverence itakayoenda kufungua watu muda huu. It's a prophetic song. Ikotaya, nyosha mikono yako juu. Mkono wako wa kulia weka kwenye moyo wako. This is very prophetic song. Kimasa. G. You just close your eyes. The power of God is here. Mama Sha. Mama Shanda. My father was Kamasa Paya. Riposa. Kora. Hautatoka kwenye mchuano. Hautatoka kwenye huo mchuano. Hautatoka kwenye huo mchuano. No matter moyo wako una bleed. No matter moyo wako unatoa machozi ya damu. No matter you are under influence of pain. No matter what. No matter what. He is a God who cannot sleep for you. He is a God.
Wewe ni Mungu usiyelala,
You are the Lord. Yes, Papa.
wewe ni Baba
Wewe ni Baba.
Usiyelala,
Wapo
usiyelala,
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 usiyelala.
usiyelala.
Wewe ni Mungu, hautanichoka.
Wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala. You want the word usiyelala.
Wewe ni Mungu usiyelala, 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 usiyelala. Sema wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Baba usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Baba usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala. Wewe ni Baba usiyelala. Oh, usiyelala. Usiyelala. Oh, usiyelala. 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 Wewe ni Mungu Haulali, hausinzii wewe. Usiyelala.
You are not a failure. You are not a failure. You are not a failure. I'm here to tell you that you are not a failure. Wewe si wa kushindwa. Natamka katika jina la Yesu, kesi yako yoyote ile ambayo ilikuwa inasubiria maamuzi, though imedelay kwa muda mrefu, imechelewa kwa muda mrefu, but this God was not far away with you. Mungu hakuwa mbali na wewe. Mungu hakuwa mbali na wewe. Mungu hakuwa mbali na wewe. Huo mchuano umeisha, hiyo ligi imeisha, na wewe ndio mshindi katika jina la Bwana. Hiyo ligi, huo mchuano umeisha, Katika hiyo kesi ambayo wakati na kuelekeza ndio ilikuwa imejaa katika moyo wako. It is over right now. It is over in the mighty name of Jesus. It is over in the mighty name of Jesus. Iwe rabosata, it is over. In your career, it is over. Kwenye familia, it is over. Kwenye kazi, it is over. Kwenye biashara, it is over. Hiyo kesi imekwisha. It is over. No matter waliona wamekupiga, no matter walikuona wamekupiga, lakini Mungu bado aliprotect moyo wako. Moyo wako ndio ulikuwa na umuhimu. As long as Mungu amelinda moyo wako mpaka hii leo, ninakutamkia katika robo mwaka huu, it is over, it is over. Imekwisha, imekwisha. Salimia watu 10 waambie it is over. Mwambie, salimia watu 10 waambie it is over. Salimia watu 10 waambie it is over. Mwambie I'm the prophet of your life. Mimi ni nabii wa maisha yako. Nimeambiwa na pastor nikwambie it is over. It is over. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru umetupa neema ya Jumatano hii kusanyika. Jumatano hii kuja nyumbani kwako. Tumekuja nyumbani kwako. Tumekuja nyumbani kwako. Tumekuja nyumbani kwako. Na wewe ndio Baba. Tusikilize watoto wako. Na kile ambacho umeniahidi utakifanya leo, ninakutukuza na nakushukuru kwayo kwa ajili ya hicho. Amen. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 kuanzia mstari wa 22. Kutoka sura ya 4 kuanzia mstari wa 22. Nasoma kama ilivyoandikwa. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza kwangu. Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna somo letu leo, tunaweka mkato katika lile somo la moyo na matokeo. This is very special operation today. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia vizuri? Mwambie jirani yako, hii ni special operation. Mgeukie kabisa, mwambie kaa vizuri, hii ni special operation. Na ni lazima utestify. Labda kama hakuelewi hiyo lugha, mwambie lazima ushuhudie. Mwambie at the end of any test there is a testimony. Mwambie katika mwisho wa kila jaribu kuna ushindi. Kuna ushuhuda. Kuna ushuhuda. This is very special operation. And I believe, naamini katika jina la Bwana, kuna watu talea leo haitafutika katika safari ya maisha yao. Any great person, mtu yeyote mkubwa unayemwona ukamwadmire duniani, ni kuna siku moja ni either alisikia sauti akatamkiwa neno na maisha yake yakabadilika. So I believe tonight Mungu amenipa neno kwa ajili ya mtu. Ninaamini usiku huu wa leo Mungu amenipa neno kwa ajili ya mtu. Dunia ina maneno, Mungu analo neno.
So what I believe, usiku huu Mungu amenipa neno. Amenipa neno. Biblia inasema hii ni very special operation. Mwambie mwenzako karibu kwenye hii special operation. Na operation hii hatutumii nusu kaputi. Hatutumii nini? This is real operation. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nini? Hatutumii nusu kaputi. Wala hakuna kaputi ya mwili mzima. If it is pain, you'll feel the pain. Kama ni kufunguliwa kwako ni kwa maumivu, today you are going to experience. Biblia inasema, mwambie Farao, nawe umwambie Farao, ni taarifa Farao anapelekewa. Bwana asema hivi, ni tamko. Bwana Yesu asifiwe. Nawe umwambie Farao, maana yake ninakupa habari uipeleke kwa nani? Lakini inapogeuka na kusema Bwana asema hivi, maana yake ni taarifa yenye amri. Umwambie Farao ni habari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawe umwambie Farao ni ujumbe, ni habari. Bwana asema hivi ni taarifa. Kwa hiyo taarifa yoyote ile ya habari lazima iwe na mkusanyiko wa matukio. Lazima iwe na mkusanyiko wa matukio. Na hakuna habari inayoweza kuruka pasipo wahariri kuihakiki. Habari yoyote inaporuka ni lazima wahariri waihakiki hiyo habari ili iweze kuwa taarifa ya habari. Mungu anavunja hiyo protocol, anavunja hiyo kanuni. Haumuoni Mungu akifanya discussion na wahariri wa habari. Unamuona Mungu anatoa order, anatoa taarifa ya habari. Anaanza na habari, alafu anakamilisha na tamko lenye taarifa. Kwa sababu taarifa ya habari lazima ibebe kuthibitishwa ya kwamba hii habari inayotoka imepitiwa na wahariri wote na ina uhakika. Mungu anaifanya hii taarifa kuwa very emergency na very sharp. Sababu kitu kinaweza kikawa ni cha emergency lakini kisiwe sharp. Mungu anafanya hii kuwa ni taarifa ya habari ya emergency, ya kwamba Musa, uambie Farao Bwana asema hivi. Umwambie Farao Bwana asema hivi. Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza kwangu. Maana yake Mungu anamwambia Musa, kampe Farao hii taarifa ya kwamba hazina yangu katika hii dunia iko kwa mzaliwa wangu wa kwanza anayeitwa Israel. Maana yake hazina yangu kwa Israel ni kubwa sana, na nilivyoviweka kwa Israel ni vya thamani sana. Kwa hiyo kwa Israel kukaa kwako Farao, Israel kukaa kwako Farao, maana yake the timetable ya Israel, ratiba ya kabila hizi 12 jumlisha na Efraim na Manase, zote zinakutegemea Farao. Maana yake they don't serving me in your country, katika taifa lako, in your nation, katika nchi yako ya Misri, they don't serving me, hawanitumikii mimi. Hawa wamekuwa ni wajakazi wako, hawa ni watumwa wako, na mtumwa hana sauti kwa bwana wake. Haijawahi kutokea mtumwa akawa na sauti kwa bwana wake.
Kwa hiyo anamwambia hawa Israel wao, they cannot speak before you. Hawawezi wakazungumza mbele yako. Ila mimi ninakutuma Musa. Musa, una experience ya kuishi ikulu kwa Farao. Una experience ya kuishi ikulu. Musa, umesurvive kwenye maji. Nikakutoa kwenye maji, ukakaa ikulu. Umekula kila kitu cha ikulu. Lakini imefika mahali Musa, imefika mahali Musa, nenda kakiambie kiti cha Farao, maana ugomvi wangu ni kwenye nafasi. Kwa muda mrefu Farao ameishikilia nafasi ya wana wa Israel, wanatumika chini ya usimamizi wake, amewafunga kamba. Israel wakitaka kwenda mashariki, they don't go mashariki. Wakitaka kwenda kaskazini, hawaendi kaskazini. Wataenda katika direction ambayo unaitamka Farao. Musa akamwambie Farao, the time of Israel, wakati wa Israeli kutumikia the purpose ya Misri, it is over. Na ni wakati wa Israel vile vya thamani vilivyoko ndani yao to come out. Praise the Lord. Bwana asifiwe. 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 Na mimi nimepewa taarifa ya habari kwa ajili yako siku ya leo. That's why nimekuambia hii ni operation maalum. Hii ni operation maalum. Mungu anamwambia Farao, sihitaji tangazo la mdhamini ili hii taarifa ya habari ifike kwa Farao. Mungu anamwambia Musa, sihitaji tangazo la wadhamini, sihitaji mdhamini yoyote. Kama Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, maana yake mimi ndio mdhamini, mimi ndio na dhamana ya maisha ya watu wa Israel. Nisikilize, unanisikiliza. It is only God. Ni Mungu peke yake mwenye dhamana katika maisha yako. Leo mtu akiwekwa polisi, watahitajika wafanyakazi wa serikali wakamwekee dhamana. Lakini Mungu anamwambia Musa, hawa wamekaa kwa Farao, hawahitaji tena mdhamini yoyote. Mimi Mungu nimejizidhihirisha. Mimi Mungu nimejidhihirisha ya kwamba mimi ndio mdhamini wao na mimi ndio wa kuwatoa kwa Farao. Mimi ndio mdhamini wao na mimi ndio wa kumtoa kwa Farao. I prophesy upon your life. Kuna mahali wamekushikilia na wao wanaona ndio wana final say, wao ndio wana kauli ya mwisho juu yako. Kuna mahali wamekushikilia, wanaona wao ndio wana nguvu, bali nimetumwa na Mungu aliye hai ya kwamba yeye ndio mdhamini wako mkuu, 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 yeye ndio mdhamini wako mkuu. Leo nimevaa koti la Musa. Leo I have the grace of Moses. I have the grace of Moses. I have the grace of Moses. In the mighty name of Jesus Christ. Neema ya Musa inasemaje? Inasema kamwambie Farao, wape ruhusa watoto wangu watoke. Let me help you. Kabla sijaanza kufurahi, Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza kupaa, najiona nikipaa with the gospel. Ore masokopa bashikorokozinda yamanda. Let me help you a little bit. Ngoja nikusaidie kidogo kabla gia haijabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Mpe ruhusa mwanangu aende. Maana yake Israel Wamekaa Misri, hawawezi wakafanya saving yoyote ya fedha. Hawawezi kufanya saving yoyote ya fedha. Hawawezi kuacha akiba yoyote. Hawawezi kununua plot pale Misri. Hawawezi wakajenga plot. Ardhi yote iko chini ya Farao. Ardhi yote iko chini ya Farao. Watendakazi muwe active. Nimesema hii ni very special operation. Maana yake huyu Mungu kuna mlango anamfungulia wa kujenga sasa hivi. Maana yake huyu Mungu na wako wengine ambao wamefungwa kwenye eneo la kujenga kwa sababu they are under influence of Pharaoh. You have to come out in the mighty name of Jesus. Wamekaa Misri, hawawezi wakajenga kwa sababu wao hawana miliki katika nchi ya Misri. Wanatumikishwa Misri. Saini mojawapo ya kutumikishwa kwenye kazi ni kile ambacho unakihangaikia kwa siku 30 au siku 31, hakiwezi kikamaliza na kikaacha saving, kikaacha akiba kwa ajili ya mwezi mwingine. Ni ishara ya kwamba you are serving the purpose of Pharaoh. Unatumikia shauri la Farao. Mungu anamwambia Musa, kamwambie Farao awape ruhusa wanangu waondoke wakanitumikie. Neno wakanitumikie maana yake ndani ya Israel, ndani ya Israel. Angalia hivi, Mungu ana matarajio. Mungu anakuwa ana matarajio na wana wa Israel. Kwa hiyo kama Mungu ana matarajio kwa wana wa Israel, maana yake kutumika kwa Israel, maana yake the language ni language ya wito. Na hakuna hope kama hakuna faith. Hakuna tumaini kama hakuna imani. Kwa hiyo tafsiri ya imani, lile neno ni lazima li create the environment of hope. Neno lazima litengeneze nini? Tarajio. Kwa hiyo hope ni kutarajia, matarajio ni kutarajia. Kwa hiyo imani ya Mungu kwa Israel ni Israel kutumikia wito. Ndio maana ukienda kwenye kazi, kwenye interview, wito si wa kwako. Wito ni kwa yule ambaye alitangaza nafasi za nini? Za kazi. Yeye ndiyo ambaye ametoa wito. Kwa hiyo matarajio yako kwake. Ndio matarajio yapo kwa aliyetoa nafasi ya nini? Ya kazi. Kwa hiyo ukipata kazi, maana yake unaenda kutumikia matarajio ya yeye aliyekupa wito. Discuss na mwenzako. Discuss na mwenzako. Discuss na mwenzako. Come closer to your partner. Sogea karibu. Mweleweshe. I want to start to preach. Mweleweshe. Au nirudie tena kuelezea wito. Nirudie tena. Nirudie tena. Mmeelewa? Mmeelewa? Wape ruksa waende wakatumike. Mungu anajimwambafai. Anajimwambafai kwa kusema Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza. Maana yake kama kuwekeza, nimewekeza kwa Israel katika kabila hizi 12 plus Ephraim na Manase. Kama ni kuwekeza nimewekeza, lakini Bado wako under influence, wako chini ya kiti cha Farao. Kwa hiyo kama wako chini ya kiti cha Farao, wapewe ruhusa waende kunitumikia. Neno kutumikia, kutumika, maana yake kinasababisha Mungu akasirike to that extent, akasirike kwa kiwango hicho, kwa level hiyo, ni kwa sababu Israel hawatumiki kwake, wanatumika kwa Farao. Sasa Mungu alivyowatengeneza Israel, aliwatengeneza akiwa anatarajia. Kwa hiyo Mungu aliwatengeneza akiwa na hope, lakini ni neno faith, neno lilimpa courage ya kutengeneza kabila hizo za Israel. Sasa matarajio alionayo ndiyo yanamtesa katika moyo wake. Matarajio alionayo Mungu ndiyo yanamtesa kwa ajili ya Israel. Kuna matarajio alikuwa nayo, na ni lazima hayo matarajio yakamanifest, yakajidhihirishe katika nchi iliyojaa asali na maziwa, Kanani. Kanani. Kwa hiyo Kanani imekaa empty. Kanani imekaa empty ikisubiria matarajio. Sasa kwa kuwa Mungu ndio ana matarajio, maana yake Mungu alitengeneza, aliwaita calling. Ndio maana wote tunasemaga calling, kwamba this is my call, huu ni wito. Lakini kitafsiri, mwenye wito ni yule ambaye ana matarajio. Maana yake kama ni job description, kama ni maelekezo ya kazi, hayako kwa aliyeitwa, yako kwa anayekuita. Akikupa nafasi na anakupa na job description. Narudia tena. Narudia tena. Nimesoma HR, Human Resource and Management. Kabla ya kuita watu kwenye interview, ni lazima mwajiri aseme matarajio yake. Matarajio yake akishayaainisha, sawa, ndipo wito wa watu kuomba kazi unatoka. Watu wakiomba kazi, wanapokuja kwenye interview, maana yake wametii wito wa maombi ya nini? Ya kazi. Anayepata hiyo kazi, maana yake anaonekanika kabisa amequalify, amestahili kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo akienda kutumikia hiyo kazi, maana yake akifika kazini anapewa job description. Anachopewa ni majukumu yake, na hayo majukumu yapo kwa sababu ya matarajio ya yeye aliyemuita wapi. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Nisikilize, hujanielewa labda. Sawa? Okay. Mimi nimezaliwa na mwanamke mmoja anaitwa Lea. Kwa hiyo wakati nazaliwa nikapelekwa shule. Sawa. Baadaye wakati nakuwa nikapelekwa seminari kwa ajili ya kuandaliwa kwenda kuwa nani? Paroko. Kuwa padri. Kuwa padri. Kwa mimi nimesoma seminari.
Sawa, kuwa nani? Kuwa padri. Kwa hiyo nikirudi likizo mtaani lazima niishi kama mwanafunzi wa nini? Seminari. Sawa. Na seminari nilipelekwa na jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo nikirudi na barua kwa na barua kopi kwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam na msaidizi, na kuwa na barua kwa mtu anaitwa mkurugenzi wa mito, na kuwa na barua kwa paroko, na kuwa na barua kwa mwenyekiti wa jumuiya. Sawa? Sawa. Do you get me well? Ni msukumo. Kwa hiyo wakati naenda seminari, ulikuwa ukiniuliza mpaka kwa daftari yangu nilikuwa naandika priesthood, paroko, padiri John Christopher Sembatwa. Can you see that? Angalia, nili create my own matarajio ambayo hayako associated, ambayo hayajaunganika na matarajio ya nani? Ya Mungu. During my journey vitu vikageuka. Kwa seminari sikumaliza. That is another story for another day. Sawa. Siku safari yangu imekatishwa ya seminari, nikapewa tena the same letter kwa askofu, mkurugenzi wa mito, paroko, mwenyekiti wa jumuiya, kwamba the journey for now kwake huyu it is over. Praise the Lord. Kwa nilienda kwa kurespond sauti, lakini hayakuwa matarajio ya mwenye wito. Kwa hiyo in my path wazazi wangu wakaona nini unapendelea? Napenda diplomasia. Nikaenda kusoma nini tena? Diplomasia. Unapendelea nini? Human resource. Nikaenda kusoma nini? Unapendelea nini tena? Angalia. Ila kuna siku yu mwenye matarajio yake aketia mahali pa juu palipoinuka, the living God, Mungu anayeishi. Mungu akaniangalia akasema, huyu ni mwanangu mimi. I give you my example. Kwa alivyoniangalia akanitengenezea namna ya kuniita. Chote anatafuta nini? Nikatumikie. Kwa hiyo niliporespond kwenye interview ya kwake. Sasa interview ya wito ni safari iliyojaa ugumu, mateso, kuzalilishwa, aibu, fedhea, kutukanika, kila vurugu. Kwa hiyo nikarespond ule wito. Kwa hiyo mimi nilifuata wito wa nani? Wa aliyeniita. Niliporespond, nilipofika, akanipa job description yangu ya kwamba you set my people free, utawaweka watu huru. Angalia, nilipo respond maana yake ninafanya according na matarajio ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye hai. Na kuna watu hapa una wito, iwe ni kwenye biashara, Una wito, iwe ni kwenye familia, una wito. You have a certain calling. Una wito, na Mungu ndio ana matarajio na wito wako. Mungu ndio ana matarajio. Kwa hiyo kama Mungu ana matarajio, anaona 2023 hautakiwi kuishi kinyume na matarajio alionayo kwako. Ana matarajio. Mpe mwenzako high five, mwambie Mungu ana matarajio na wewe. Mpe mwenzako high five, mwambie Mungu ana matarajio na wewe. Leo unarudishwa kwenye njia kuu. Leo unarudishwa kwenye njia kuu. Leo unarudishwa kwenye njia kuu. Kutumika si lazima kuhubiri. Inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana ni kwenye uchumi, inawezekana ni kwenye familia, inawezekana ni kwenye wekeza, kwenye kuwekeza. Nimetumwa leo nikwambie ya kwamba Bwana ana haja na wewe, ya kwamba wewe ndio mzaliwa wa kwanza wa hiyo familia unayoitoka. Wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Farao amekushikilia kwenye kiti, Farao amekuzuia kwenye kiti. Yeye aliyetengeneza wito kwa sababu ya matarajio alionayo, na yeye aliyekutengenezea majukumu yako katika wito aliyokuita nao, anasema uende ukamtumikie. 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 Ndipo anaposema kwenye Isaya 43 ya kwamba wewe ni wa thamani sana machoni pake. Wewe ni wa thamani sana machoni pake. Wewe ni wa thamani kwa sababu amewekeza ndani yako. Wewe ni wa thamani. Oh, I'm going to read this word. Oh, rabashatarabasata. Israeli ni mwanangu mimi, umwache akatumike. Isaya 43:4, kwa kuwa ulikuwa wa thamani, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ninairudia kusoma ili andiko, ninajua linavusha maisha ya mtu muda huu. Wanaotutazama kwenye YouTube, wanaotuangalia kwenye Rock TV, wanaotuangalia Facebook Live, Vitarabasataya, the power of God is real. Nguvu za Mungu ni halisi. Amenituma leo akaniambia, my servant uliyerespondi katika wito na ukakubali kutumikia majukumu katika wito, nenda ukawaambie wanangu, Jumatano hii ya leo tarehe 12 ni Jumatano ya operation maalumu. Oh, Rabashataya, yuko Farao aliyekuhold, yuko Farao aliyekuzuia somewhere, yuko Farao aliyekushikilia somewhere. Isaya anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, wewe ulivyo ni wa thamani machoni pa Mungu aliye hai. Wewe thamani yako haiwezi kulinganishwa na chochote. Wewe thamani yako haiwezi kafananishwa na chochote. Ninaona watu 9 hapa wanarudishiwa thamani zao. Kuna kitu waliwekewa kwenye nyuso zao, thamani ikaondoka, lakini ninavyotamka sasa, hii ni very special operation. Kuna watu 9 wanarudishiwa thamani zao. Kuna watu 9 wanarudishiwa thamani zao. Wengine watasikia kupiga ukunga, wengine watasikia kupiga piga kichwa, wengine watasikia kujipangusa uso, lakini kuna watu wanarudishiwa sasa ile thamani iliondolewa kwenye maisha yao, ile thamani iliyogeuzwa kwenye maisha yao. I speak the restoration of your Pharaoh, restoration of your Pharaoh, restoration of your Pharaoh. Urobo shataya, thamani yako, thamani yako, thamani yako. Kuna tumbo Wanawake hapa, kuna matumbo matatu hapa yanarudishiwa thamani ya kubeba watumishi wa Mungu. Kuna matumbo yanarudishiwa thamani hapa ya kubeba watumishi wa Mungu. Kuna matumbo yanarudishiwa thamani hapa, yanarudishiwa thamani hapa, yanarudishiwa thamani hapa. Among watu 9 kuna matumbo ya uzazi yanarudishiwa thamani, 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 thamani. Naposema kuna hayo matumbo yanarudishiwa thamani, chochote kilicho broke hayo matumbo kinatoka ili wakatumike, ili wakatumike, ili wakatumike, ili wakatumike. With the voice of authority, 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 with the voice of authority. Israeli mwanangu mimi, ninaita wale wazaliwa wa kwanza walioshikiliwa, hawako kwenye wito wao, hawako kwenye wito wao. Ninaita wale wazaliwa wa kwanza ambao hawako kwenye calling zao, hawako kwenye wito wao. Ninaita hao wazaliwa wa kwanza, ninaita hao wazaliwa wa kwanza, ninaita hao wazaliwa wa kwanza, ninaita wazaliwa wa kwanza. Nasikia jina Janet, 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 Janet. Nasikia jina Janet, nasikia jina Janet, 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 Janet. Asaidiwe Janet huyo. Nasikia jina Miriam, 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 Miriam. Nasikia jina Miriam, nasikia jina Miriam, nasikia jina Miriam, nasikia jina Miriam, na nasikia jina la bibi, nasikia jina la bibi, nasikia jina la bibi linasema no, nasikia jina la babu linasema no. Hawawezi kwenda kutumika hawa, hawawezi kwenda kutumika hawa, hawawezi kwenda kutumika. Mungu ananiambia there is a hidden name. Kuna jina lililofichwa. Huyu mtu maana anashindwa kutumika. Kuna jina lililofichwa. Ili jina hajawahi kuitwa ila katika record, katika ulimwengu wa kiroho. Hili ndio jina ambalo katika ulimwengu wa roho analoitwa nalo. Ikunda, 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 Ikunda. Hili ndio jina ambalo lina identity yako. Ndio limekuzuia usitumike. Ndio limekuzuia usikae kwenye position. Ndio limekuzuia usikae kwenye position. Limekuzuia usikae kwenye position. Limekuzuia usikae kwenye position. Jesus. Kuna mtu mwingine anaathirika, the hidden name la bibi yake ni Zainabu. Zainabu, Zainabu, Zainabu. And they're very hungry with you. Wana hasira sana wewe, kwa sababu huku ulipo wanajua Mungu ata expose your potential. Asaidiwe. Huyu ndo bibi yake anaitwa Zainabu. Yeye asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe. Wanajua kabisa Mungu ata expose the potential. Mungu ata expose the potential. And I'm here tonight. I'm here tonight. I'm dealing with the hidden names. Nashughulika na majina yaliyoko sirini. Majina yaliyoko sirini. It is not necessary wawe wamekuita, ila haya majina hutofautisha watu kwa nafasi zao za kuzaliwa. Hutofautisha watu kwa nafasi zao za kuzaliwa. Hutofautisha watu kwa rabashataya. Koku nasikia kokusima, kokukwenda, kokusima, kokusima. Maana naona Nyaruju, Nyaruju, Nyaruju. Naona miungu ya Kihaya, miungu ya Kihaya, miungu ya Kihaya. Ninaiambia waache waende wakatumike, waache waende wakatumike, waache waende wakatumike. Jesus, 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 Jesus.
Jesus. Jesus. Jesus. Jesus. Where is your value? Where is your thamani? Thamani yako iko wapi? Stand where you are. Simama hapo ulipo. Mlioko kwenye viti peke yenu. Nataka mkono wako wa kulia peke yake. Mlioko kwenye viti, nyosha tu mkono wako wa kulia. Nyosha mkono wako. This is a very special operation. Father, I pray. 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 Father, I pray in the mighty name of Jesus. Nasikia kusema, where is your original hand? Uko wapi ule mkono wako wa asili ambao Mungu aliudesign? Asaidie huyo hapa binti ambaye Mungu aliudesign. Uko wapi? Huyo mwenye nguo blouse nyeusi yenye dot, umsaidie. Kuna mikono yetu ambayo Mungu alidesign, ambayo ina thamani machoni pake, ambayo Farao anaitumikisha. Mungu anaitaka hiyo mikono. Mungu anaitaka hiyo mikono. Kuna mkono wako wenye thamani. Kuna watu huo mkono wako utaushangaa. Huo mkono wako utaushangaa, kwa sababu spiritually it is not your original hand. Spiritually it is not your original hand. Kiroho it is not your original hand. I want your original hand. I want your original hand. Mungu anautaka mkono wako original. Mungu anautaka mkono wako original. Ndio huo umebeba thamani ya ajira, umebeba thamani ya mkataba, umebeba thamani ya kazi, thamani ya biashara. Uko wapi huo mkono wako original? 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 Naposema your real hand, ni ule mkono ambao umebeba ile thamani ambayo ilisababisha Mungu aache vyote akuumbe na akulete katika hii dunia. Ndio huo mkono unatakiwa. Ndio huo mkono unatakiwa. Ndio huo mkono unatakiwa. Ndio huo mkono unatakiwa. Nasikia kelele ya ukunga hapa. Kuna watu watano. Itatoka kelele kubwa sana. Itatoka kelele kubwa sana. Itatoka kelele kubwa sana. Kelele kubwa sana. Kelele kubwa sana. Kelele kubwa sana, kwa sababu huo mkono umeudivert. Nitahesabu mpaka tatu. Nitahesabu mpaka tatu. Where is your original hand? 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 Uko wapi huo mkono? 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 Unatakiwa ukamtumikie Mungu. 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 Asa za muone. Unatakiwa mkamtumikie Mungu. Huo mkono, huo mkono, huo mkono, huo mkono. Mkono wako halisi leo ukiachiliwa, you will see the way uta excel. Utaona namna ambavyo uta excel. Utaona namna ambavyo uta excel. Utaona namna ambavyo uta excel. Mara ya pili, mara ya pili, ninauita huo mkono ulio original. Where is your hand? Where is your original hand? In your business, in your career, in your business, in your career, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kazi. Where is your original hand? Where is your original hand? Kuna watu Mungu amewadesign kuwa wabeba maono katika utumishi, lakini mikono yao imegeuzwa. Ninaita hiyo mikono, mikono ya waliobeba shauri za Mungu, mikono ya hao manabii. Wako wapi hao manabii? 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 Wako wapi hao manabii ambao mikono yao imezuiliwa, wakijaribu kufanya kazi ya Mungu, wakijaribu kutoa sadaka, wakijaribu kufanya kazi ya Mungu, uchumi wao unapigwa, uchumi wao unakatazwa, uchumi wao unazuiliwa, uchumi wao unazuiliwa. Ninaita hiyo mikono original, ninaita hiyo mikono original, ninaita hiyo mikono original, ninaita hiyo mikono original in the mighty name of Jesus Christ. Sema, uko wapi mkono wangu? Sema kwa sauti. Haijatosha, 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 haijatosha. Nataka useme mpaka wakimbie. Baba ameniambia nije nimwambie Farao aache watoto wako wakakutumikie. Aache watoto wako wakakutumikie. Aache watoto wako wakakutumikie. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwenye matarajio. Wewe ni Mungu mwenye matarajio. Kwa neno lako la imani uliniumba, ukapanda mbegu, ukapanda mbegu ndani yangu. Sema uliniumba na ukapanda mbegu ndani yangu, na ukawa na matarajio, na umeniita, na umeniita, lakini sauti ya Farao imeniogopesha, kwa sababu Farao anatumia mikono yangu. Farao anatumia mikono yangu wakati nchi ya maziwa na asali inanisubiria. Leo hii nifarakanishe na sauti ya Farao. Farakanisha nafasi yangu na sauti ya Farao, na sauti ya Farao, na sauti ya Farao, na sauti ya Farao, katika jina la Yesu. Mungu haikufarakanishe na sauti ya Farao, ili mkono wako original uachiliwe. Korobo sakata, korobo sakata. Wakati unaomba huo mkono unaachiliwa, wakati unaomba huo mkono unaachiliwa, kiganja kinaachiliwa, kiganja kinaachiliwa. Jifarakanishe with the voice of Pharaoh, with the voice of Pharaoh. Jifarakanishe, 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 jifarakanishe. Sema katika jina la Yesu. Farao, umechukua akiba za mkono wangu wa halisi kwa muda mrefu. Nyosha huo mkono wako, shusha wa kulia kwa kushoto. So umechukua akiba kwa muda mrefu, nimekutumikia wewe, wakati wito wa Mungu ni yeye aliniita, yeye ajuaye thamani yangu. Nyosha mkono wako juu kabisa wa kushoto. You are the candidate of your victory. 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 Wewe ndio mtahiniwa mkuu wa huo ushindi wako. Nyosha mkono wako wa kushoto. Kuna watu nawatoa, natoa tu vidole vyao Na viganja vya mkono wa kushoto naitoa, maana imegongewa mihuri ya Farao. Kila wanachokifanya kinaenda kwa Farao, kinaenda kwa Farao, kinaenda kwa Farao. Kuna watu kila wakijaribu kujenga nyumba wanashindwa. Kila wakijaribu kumake fedha wajenge nyumba wanashindwa kufanya saving kwa ajili ya kujenga nyumba, kwa ajili ya kujenga nyumba. Na hiki ni kitu ambacho umekirithi. Hiki ni kitu ambacho umekirithi. Hiki ni kitu namuona mwingine yuko kwenye ndoa. Hii spirit mume wako ameirithi kwao. Na kwa kuwa nyinyi ni kitu kimoja, you have to be free tonight. Lazima uwe huru. Waliozuiliwa kwenye kujenga, waliozuiliwa kwenye kujenga na Farao, wanamjengea Farao tu, wanamjengea Farao tu, wanamjengea Farao tu. Come out, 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 come out. Sema Farao, unanizuia nisijenge vitu kwenye maisha yangu. Wakati umefika nijenge vitu ambavyo vinampa utukufu Mungu, vinampa utukufu Mungu. Subiri kwanza, kuna hii naisikia ndani yangu. Kuna watu kilichopo kwenye mikono yao ya kushoto ni kudhulumiwa tu, kutapeliwa, kudhulumiwa, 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 kudhulumiwa. Farao, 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 Farao unadhulumu. Wengine wanadhulumiwa paka nafasi zao makazini, wengine wanadhulumiwa paka nafasi zao maofisini, wengine wanadhulumiwa paka nafasi zao ofisini, wengine wanadhulumiwa paka nafasi zao maofisini. Kila aliyedhulumiwa position, kila aliyedhulumiwa nafasi, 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 I set you free. Kila aliyedhulumiwa nafasi, aliyedhulumiwa nafasi kwenye elimu, aliyedhulumiwa nafasi kwenye lango la elimu, kwenye elimu, kwenye elimu, kazini, kwenye biashara, kwenye ndoa, kazini, waliodhulumiwa nafasi, waliodhulumiwa nafasi, waliodhulumiwa nafasi, waliodhulumiwa nafasi, waliodhulumiwa nafasi. Where is your position? Iko wapi nafasi yako? Iko wapi nafasi yako? Iko wapi nafasi yako iliyodhibitiwa? Mashimo ya makaburi ya kwa Farao, achia nafasi zao. Wanaotembea katika dhuluma, wanaodhulumiwa, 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 wanaodhulumiwa kwenye uchumi wao, kwenye afya zao, kwenye kazi za mikono, hao wanaoteseka na kudhulumiwa, wanaoteseka na kudhulumiwa, come out. Sema katika jina la Yesu, Farao, umenipa maisha ya hasara. Sema, ewe mkono wangu wa kushoto, chochote kinachoitwa hasara kilichobebwa kwenye huu mkono wa kushoto, Farao, Farao, achia mkono wangu, achia mkono wangu. Hasara na kupoteza, hasara na kupoteza, hasara na kupoteza, toka. Sema ewe Farao, sema ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, nimetumikia shauri lako vya kutosha. Ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, achia kiganja changu, achia mkono wangu. Sema ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao, ewe Farao.
Sema ewe Farao. Kama unaamini Farao anaachia mkono wako, sema amen. Tunaelewana? Tunaelewana? Sema katika jina la Yesu, mkono wangu wa thamani ulioleta thamani ambao Mungu aliiona ndani yangu akaniumba, ewe Farao, ewe Farao, sema ewe Farao, leave my hand. Sema ewe Farao, ewe Farao, umkono una asili yake. Iko wapi asili yake? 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 Ni asili ya faida, sio ya hasara. Ni asili ya faida, sio ya hasara. Sema ewe Farao, achia asili ya mkono wangu, achia asili ya mkono wangu. Sema ewe Farao, natoka kwenye saiko yako, kwenye duara lako. Sema ewe Farao, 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 achia kila situation yangu, achia kila hali yangu ya kipato, achia kila hali yangu ya maisha. Ewe Farao, kwa damu ya rehema, wakati wangu umefika. Tunaelewana? Ni wakati wa Farao kuondoka. Tunaelewana? With the time for me to clean. Ni wakati wa kusafisha. Sema ewe Farao, ewe Farao, vyakula ulivyotupa vya utumwa vinavitapika, vinatoka. Tulia kimya. Kuna watu, kuna sumu inatoka vyakula. Yes. Hiyo poison, yes, ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inatoka. Ndio hiyo inatoka. Food poison inatoka. Food poison inatoka. Food poison inatoka. Watu watatapika. Yes, inatoka. Farao alichokulisha, Farao alichokulisha, kila walichokulisha chenye network, chenye network, chenye network, kila chenye connection. I bless you mama. I bless you bibi. Kila kilichounganishwa, kila kilichounganishwa na Farao, kila kilichounganishwa na Farao, fursa hazitokei, fursa hazitokei, kinatoka kwenye matumbo, kinatoka, kinatoka. Yes. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kama ulivyonipa mkono, kuna ulivyokusudia nivitende, kuna ulivyovikusudia nivifanye. Kama ulivyonipa mikono, kuna ulivyovikusudia katika mikono yangu vishikike. Nanyosha mikono yangu yote miwili. Farao, minyororo yako ikatike. Farao, minyororo yako ikatike. Minyororo yako ikatike. Minyororo yako ikatike. Farao, minyororo yako ikatike. Kwenye mkono wangu wa kulia, kwenye mkono wangu wa kushoto. Farao, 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 Kanani inanisubiria, niachie niende. Farao. Are we in agreement? Sema amen. Tunakubaliana kwamba Farao lazima achie mikono. Mungu amekudesign kwa faida, kwamba Farao lazima achie bilioni zako, lazima achie baraka zako. Farao Lazima akuachie. Time yake isha expire. Kesho lazima watu wakutane na email za promotion. Lazima watu wakutane na email za tenda. Lazima watu wakutane kesho na tenda. Lazima watu waitwe kwenye kazi, kwenye project. I mean what I say. When Farao akiondoka, hakuna utumwa. Utakula keki inayostahili. Where is your cake? Where is your cake? Kila mtu ana keki ya maisha yake. Where is your cake? Farao, achia, achia. Farao, achia. Hauwezi ukacurse Israel Farao kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Farao, hauwezi ukamcurse Israel kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Farao, hauwezi ukamcurse Israel kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza. Farao, hauwezi ukamcurse. And right now, kila aliyetamkiwa neno la curse, kila laana iliyotamkwa kwako, I change the word of blessing. I change the word of blessing. I change the word of blessing. I change to the word of bless. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Haijalishi walisimama pwani ya bahari, walisimama kwenye mito, njia panda, wakapata uhalali wa kukulaani. Na hata wewe unaona una operate under curse. Ukiwa kuhani, you have the authority ya kubadilisha. Ndio maana kuna watu Yesu aliwaambia, beba godoro yako uondoke. Na mimi Mungu ameniambia, because of the mess, kwa sababu ya rehema, damu ya rehema iende kwenye kila neno la Farao iliyopata uhalali wa kukutumikisha. Na badilisha hilo neno kwa kusema, Farao, wape ruhusa waende, wape ruhusa waende. Now, now, now. If you are here, una struggle mahali watu wakulipe, watu wakuidhinishe, chukua piece of paper haraka, alafu andika jina lako, usikae. Do it quick. Hata walioko mbele warudi, warudi. When I say quick, do quick. Naposema haraka, fanya kwa haraka. Write your name. Baada ya hapo usiandike chochote mpaka nitakapokupa maelekezo. And you will see the power of God. I have to bless you today. Lazima nikubariki leo. Lazima nikubariki leo. Lazima nikubariki leo. Jesus. Jesus. You're a good God. Leo hapa na makundi mawili. Na kundi la watu waliopata shida wakaletwa mbele. Lakini na kundi lingine hawajapata shida yoyote. Ila the instruction ambayo Mungu anakupa ya kwamba unatakiwa unione. Baada ya haya maombi, yanapoandikwa majina ya watu waliopata shida wakaja mbele, na wale ambao hawajapata shida Majina yao yaandikwe separate. Sawa, Boniface Kishimbo, disciple, sawa. Na nakuahidi kabisa nitafanyia kazi kesho na kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. Because tuko kwenye quarter of the year. Lazima ucelebrate your cake. Lazima ucelebrate your cake. Wale nikwambia andika jina. Nitahesabu mpaka tatu. Ikifika tatu, andika signature yako. Wengine wakati mnaandika signature mtashindwa kumaliza. Wengine mtakati mnaandika nguvu za Mungu zitakushukia sana. Utajikuta tuna declare to possess iko kitu. One, be ready. Tuko tayari. It's a prophetic prayer. Wangapi wanaamini something is going to happen? Hata kama unahisi una mtu uko naye amedhulumiwa nafasi yake, write the name on behalf. Maumivu ya kudhulumiwa nafasi ni makubwa sana. Stand at the priests. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Usiruhusu shetani akakuzuia. Baada ya prayer hii na bado na maelekezo ya maombi mawili. 1, 1, 2, 3. Write your signature. Unavyoandika, that the spiritual sign ya kumiliki. Write it. Write it, write it, write it. Andika, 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 andika. Yes, something is happening. Watu wanapewa hiyo mikataba. Something is happening. See what is happening. Ona kinachotokea. Ona kinachotokea. Thank you my Lord. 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 Wasaidi wao. Write, write, write. Write, write. Usiache kuandika. Irudie, irudie mpaka uone kinatokea. Irudie mpaka uone kinatokea. Receive your position. Receive your contract. Receive your position. Receive your salary adjustment. Pokea. Something is happening. Kinatokea, kinatokea, kinatokea. Watu wanaingizwa kwenye dimension nyingine ya kazi. Watu wanaingizwa kwenye dimension nyingine ya kazi. Una testify, una testify. Umechomoka, umechomoka hapo. Umechomoka hapo. Umechomoka hapo. Umechomoka hapo. Umechomoka hapo. Yes, biashara zinaachiliwa. Biashara zinaachiliwa. Malipo yanafanyika. Malipo yanafanyika. Wanaachiliwa. Kazi zinaachiliwa. Promotion zinaachiliwa. Zinaachiliwa, zinaachiliwa. Zinaachiliwa. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Nguvu za Mungu, it is real. Kuna watu mmedhalilika wakati wewe ni wa thamani kwa Mungu. Kuna watu mmeshushwa madaraja wakati wewe ni wa thamani. Kuna watu mmefedheheshwa wakati wewe ni wa thamani. I stand at the proper tire. Ninasimama katika upako wa kitume. Ni upako wa kuvunja vunja popote walikozuia signature yako, walikozuia barua yako kupitishwa, walikozuia mkataba wako, chochote cha maandishi kinachokuhusu kilichozuiliwa, ili upate haki yako, ili upate haki yako, ili upate haki yako. Na kuchomoa, na kuchomoa alipokuzuia, na kuchomoa alipokuzuia. Oh, oh. Jina linawakilisha mtu. This month kuna watu hiyo mikono inaenda kupewa barua zilizoandikwa siri. Siri.
Siri, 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 confidential, confidential. Farao, wache wanangu wakanitumikie. Farao, wache wanangu wakanitumikie. Farao, Farao. Wengine this month kipato chao kinaenda kuongezeka mara 10 zaidi. Kuna watu wana shift kutoka chini ya milioni, wanapanda juu, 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 wanapanda juu. Kuna watu matatizo waliokuwa wanatengeneza wao ku experience downfall kazini kwao, aliyekuzuia anaondolewa, aliyekuzuia anashindwa, anashindwa, anashindwa. The power of God is real. The power of God is real. The power of God is real. Nasikia niseme, yeye huinua mnyonge kutoka mavumbini. Yeye huinua mnyonge kutoka mavumbini. Yeye huinua mnyonge kutoka mavumbini. Move, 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 move. Move kutoka huko chini. Yes. You deserve more. You deserve more. When I was praying, leo wakati naomba, nikaona miguu ya watu imesafishwa sana. Listen to me very careful. Nikaona miguu ya watu imesafishwa sana na inang'aa sana. Alafu Mungu ananiambia hawa watu wamepitia aibu, wamepitia matukano, wamefedheshwa, wamesahaulika, wamepigwa, wamenyang'anywa, lakini nenda ukawaambie wananitumikia, wananitumikia, na miguu yao inaenda kukanyaga mahali panapostahili. Kanyaga sasa, kanyaga hapo ulipo, kanyaga, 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 unachofanya kinatokea. Kanyaga, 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 yes, kanyaga, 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 kanyaga. Maelekezo ya mwisho niliyopewa, niliona vazi liko safi sana, na ili vazi ni la kaki. And then nikawa namuuliza Mungu, why kaki? Akanambia, in your country Tanzania, in your country kuna watu watakuja jioni ya leo, wengine watasikiliza ya maombi hata siku nyingine, lakini hawajijui ya kwamba wao ni askari wangu, wao ni askari wangu. Na neno ambalo ukawaambie wasiogope. Isaya 43 sura ya kwanza mpaka ya 4. Wasiogope, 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 vita yao imeisha. Wasiogope. Na mimi nakwambia usiogope, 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 usiogope. Valishwa ujasiri sasa, valishwa ujasiri sasa, valishwa ujasiri sasa. Usiogope, usiogope. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Fear not, fear not, fear not, fear not. Usiogope. Wewe ndiwe Baba, Alfa na Omega.
Maisha yangu na kutolea wewe, wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega. Maisha yangu na kutolea wewe, Pae afya mifupani mwangu, tabasamu na usoni mwangu, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu, Bwana. Oh, wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu. Mwinulie Bwana mikono juu, sema wewe ndiwe, oh, wewe ndiwe Omega, maisha yangu. Oh, wewe ndiwe Bwana mkombozi wangu. Bwana, nakupa wewe, nakupa wewe, wewe uniongoze, wewe unifundishe, wewe maisha yangu Bwana. Oh, wewe ndiwe, wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu. Umeahidi hutaniacha mpaka mwisho wa dahari. Maisha yangu ninakutolea wewe. Umeahidi hautanitupa, umeahidi utaniongoza. Maisha yangu nakutolea wewe. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Sema wewe ndiwe Alfa na Omega, maisha yangu Bwana, wewe ndiwe, wewe ndiwe Alfa na Omega, wewe ndiwe Baba yangu ambaye hautaniacha kamwe. Maisha yangu ninakutolea wewe, uwajaliaye mema wote, wabaya na waovu unatupenda. Maisha yangu ninakutolea wewe, wewe ndiwe, oh, wewe ndiwe Omega, maisha yangu tolea. Oh, wewe ndiwe Bwana. Omega, maisha yangu ninakutolea
Bwana Mungu akubarikie na akulinde. May God enlarge your territory. May God enlarge your territory. Mungu aongeze hema yako. Mungu aongeze hema yako. Mungu aongeze hema yako. Mungu aongeze. Oh. Mungu akupe muscles ya imani. You have to overcome. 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 What God is going to do? Mungu anaenda kuwatengenezea wao wito wa kukutafuta. Wito wa kukutafuta. Popote walipo, Mungu anaongeza wito wa kukutafuta. Kama ni wateja wakakutafute, kama ni kwenye biashara wakakutafute, kazini wakakutafute. I enlarge your title. I enlarge your title. Father, I bless your daughters and sons tonight. I enlarge your territory. Nina upgrade maisha yako. Nina upgrade maisha yako. Young man, I bless you. Bwana akuangazie nuru za uso wako na akufadhili, na akufadhili, na akufadhili. Na aliyeko nyuma yako naye receive. Take it. Take it. Take it. Na aliyeko nyuma yako, take it. Take it. Yes. Na aliyeko nyuma yake naye pembeni yake, take it. Take it. Upande huu, take it, take it, take it, take it. Chukua unachotaka, chukua. Upande huu chukua, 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 chukua. Take it, take it, take it, take it. Nilikuwa nataka nimalize, Mungu ananiambia kuna watu anawabadilishia title, vyeo, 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 vyeo kwenye familia yako. Upande huu kuna watu watatu Mungu anafanya hiyo operation kwa haraka. Take it, take it, take it, take it now, take it, take it, take it. Kuna watu wanakabidhiwa funguo. Kuna watu wanakabidhiwa funguo, funguo, funguo. Na kuna watu wanapopewa funguo na anatakiwa alete funguo sasa hivi macho yake yanafunguka. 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 Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. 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 I bless you. I bless you. Upande huu kule mwisho kuna mtu anapata unexpected contract. Kule mwisho kule. Kule mwisho. She's a woman, ni mwanamke anapata unexpected contract. Take it. Take it. Mungu ananiambia wako wawili, wako wawili, wako wawili, bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja, bado mmoja. Hii ni contract ya biashara. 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 Hii ni contract. Popote utakapopewa wito wa kwenda, May God give you the confidence. Mungu akupe ujasiri. Nenda kwa uwezo wako, we ni shujaa. Nenda kwa uwezo wako, we ni shujaa. Be protected. Be covered. Twendeni kwa amani ya Bwana.